Hapa kuna vituko, watu wakubwa wako na akili, wako na pesa zao, wanabehave kama watoto wadogo. Paul na Syombua. Syombua leo amekuja kulalamika kwa Director J. Hati Paul amehack YouTube yake. Paul amehack pia email yake. Paul amechange kila kitu. Email yake Paul amefanya hack. Channel yake Paul amefanya nini? Hack pia. Hizo ndio vitu amekuja kulalamika kwa Director J. YouTube na channel. Amesema email amehack, ameharibu biashara. Watu wanamtumia list ya biashara au orders apart, kwa sababu email yake kuna mtu na control ambao ni Paul ndio sasa na control email yake. So hizo ndio vitu amekuja kulalamika kwa Director J. Anataka Director J amsaidie. Si vitu kama hizo ukikimbia kwa CID. Sasa utaleta kamera ndio utafute popular ndio uende ufungue YouTube ingine kwa sababu yako umefanywa hacking. Yako umehackiwa. Okay. So umekula kwa polisi Director J. Umekuja kwa CID Director J. Umepata solution gani? Suge report kwa DCI. Suge report kwa DCI akuchunguzie ni nani anafanya vitu kama hizo. Ndio huyu jamaa aripotiwe. Wewe umekuja kwa Director J na umejua ni bwana yako ambao ni Paul. Wewe umekuja kwa Director J. The same same mambo ya YouTube hii nilipea Ezekiel anakosana na Rose. The same same YouTube. Sasa hii pia naona Paul pia the same same mambo ya YouTube pia ameanza sasa kusumbua sumbua. Na nani anapeanga hao watu wasia hawa mama maolewa wafunge YouTube, wafungue YouTube? Ni nani anapeanga hiyo knowledge? Ndio sasa wafuate wapate walimu pale ambao wakufundisha. Marriage yako unakompea na YouTube. Marriage yako unakompea na marafiki. Marriage yako unakompea na ya mtu. Syombua, wacha nikupe wasia bure. Kuna msichana anaita Rose. Anaitwa Rose. Rose pia alikuwa na vituko kama huyu na kisi moja anaita Ezekiel. Imefika mahali paka bwana yake umekosana na yeye juu ya YouTube. Imefika mahali paka bwana yake anataka kumsia kwa sababu ya YouTube. Kwa sababu pale YouTube bwana yake anaona anasengenywa, kwa sababu pale YouTube bwana yake anaona anakosea heshima, kwa sababu pale YouTube bwana yake anaona anajinika kwa watu. The same same thing naona nafanyika kwako hapa. Na ule Rose pia alipewa wasia, alipewa advice na watu ambao wanatoka tu The Truth KTV. The same same people ndio alipewa advice kufanya hivyo. Na alifanya hivyo bila watu walimpea. Dakika ya mwisho watu mwenyewe akachoka na yeye. The same same hizi people. Kwa sababu gani? Hawa watu wote wana watch hizi vitu. Wengi hao ni madivorcee. Wengi hao ni watu hawajaoa. Wengi yao ni watu wataka kuingia ndoa. Kwa sababu wale wanaingia kwa ndoa, opinion yao ni tofauti na mtu amedivorce. Opinion ya mtu iko kwa ndoa na mtu anatafuta ni tofauti. Opinion ya mtu ameoa na mtu yeye hataki kuolewa ni tofauti. Ukiona watu wanasherehekea ndoa ya mtu ikivunjika, ujue yake pia ilivunjika, ujue yeye hajawahi ingia kwa ndoa, ujue yeye hataki kwa ndoa. So, wewe umefungua YouTube. The same same people ndio walikupea wasia au walikupea advice ufungue YouTube. Hapo kuna walimu wabaya, hapo kuna walimu wazuri. Hapo kuna walimu wa chuki, hapo kuna walimu wa penzi. Hapo kuna walimu wa wivu, hapo kuna walimu wa raha. So, usigani ukifungua YouTube Wana like video zako, wanakusupport, wanakupigia mayowe, wanakupenda advice, wanakupenda. La hasha. Wengi yao wanataka ndoa yako ivunjike bila imeshavunjika. Wengi yao wanataka ukuwe single mother. Wengi yao wanataka ukuwe hivyo hivyo kama yeye. Kama yeye. Wale wanataka urudiane na huyu ni kidogo sana, ni wachache. Wale wanataka kuachana na huyu ni wengi sana. Wale wanataka ukuwe single mother ni wengi sana. Na hao ndo wanakuanga supporter. Na hao ndo watachoka na wewe. Na hao ndo watakutupa. Walitupa Rose. Walitupa Rose. Na sisi tunasema uongo, wanasema ukweli. Iko kwa social media hapa. Na ni kitu iko kwa public. Hata wewe pia wanakutupa wakichoka na wewe. Huyu Paul, wewe unamjua in and out zaidi kuliko Director J. Huyu Paul, wewe unamjua uzuri yake na ubaya yake kuliko sisi mafan. Huyu Paul unamjua usiku na mchana kuliko marafiki yako. Huyu Paul unamjua vizuri sana kuliko wale ambao wanakufuata kwa YouTube, kuliko wale walimu ambao iko kwa YouTube, kuliko wale marafiki wanakupea wasia au wanakupea advice, ikuwe ni nzuri, ikuwe ni mbaya. Wewe unajua huyu Paul kuliko kila mtu. Unajua uzuri yake, unajua ubaya yake. So, enda kaa chini kama mwanamke ambao ako na akili yake. Enda kaa chini kama mtu ambao aliolewa na sheria. Enda kaa chini kama mtu anataka kujenga familia yake. Enda uweke mazuri ya Paul upande hii na ubaya yake wa Paul pande hii. Wewe uone ni gani iko na uzito. Kama mazuri ndio iko na uzito, enda na mazuri. Kama ni mabaya iko na uzito, enda na mabaya. Dada yangu Syombua, hawa watu unaona kwa YouTube, si wote wanakupendea mazuri. Wengine hapa ni wabaya. Usigani wale ambayo wanasema YouTube yako ni muhimu kuliko bwana yako. YouTube yako ni muhimu kuliko baba ya watoto wako. YouTube yako ni muhimu kuliko mambo zako. Before YouTube ulikuwa unaendelea maisha. Yaani umekasirika juu ya YouTube na email mpaka unampiga kofi. Na hukukasirika siku ulipata ana cheat na message. Wewe uko encourage ya kupiga Paul makofi kwa sababu ya YouTube amehack, kwa sababu ya YouTube nini, email yako amefanyia hacking. So, kitu mimi nakwambia, mpaka umempiga makofi. Lakini wakati ulipata message amekucheat, hakumpiga makofi. Hii hata kuna kana wenye unyo.
Nyaunyo. Nyaunyo. Nyaunyo.